Mara nyingi tunakutana na watu ambao wana vitu vingi dunia haijaona, lakini kupitia Hatua TV basi tunawapa nafasi ya kuonyesha kile walicho nacho. Huyu ni kijana ambaye mimi binafsi nimempitisha na naomba unipe dakika kadhaa hata hizi za mwanzo tu ili aweze kuthibitisha kwamba ni kwa nini nimempitisha. Anaitwa nani? Kwa nini tupo naye leo? Mambo gani ameyapitia kwenye maisha yaliyotushawishi na kutuvuta kuwa naye hapa? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video kujibiwa ama kufahamishwa maswali yote hayo. Ninaitwa David kutoka Hatua TV. Subscribe, lakini pia usisahau kutufuata katika mitandao ya kijamii. Bro, mambo vipi mzee?
Mambo fresh.
Kwema kwema.
Kwema.
Mbona kinyonge au ndo maisha nini, njaa ishauma?
Ah, si hatuna fasheni kama unavyojua.
Au sio?
Yeah.
Hakuna fasheni nini au sio?
Yeah. Hatuna fasheni.
Au sio? Mtazamaji wangu angependa kufahamu unaitwa nani by the way, unatokea wapi na kwa nini tupo hapa leo?
Ah, mimi naitwa Jaja MC aka Dume la Nzi, kula jalalani, kulala juu ya kamba. Mimi natokea Dar es Salaam, sehemu yoyote ambapo kuna jalala na kuna kamba mimi nipo. Kwa hiyo sijalishi ipo wapi, ila Dar es Salaam hapa hapa.
Au sio?
Yeah.
Hebu rudia tu mtazame mtazamaji wako. Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Jaja MC aka Dume la Nzi, kula jalalani, kulala juu ya kamba.
Se.
Natokea Dar es Salaam, sehemu yoyote ambayo kuna jalala, kuna kamba, mimi naishi.
Au sio?
Mzee wako hapa kipindupindu.
Kwa kumbe kuna dume, kuna nzi dume na nzi jike au sio?
Yeah.
Kwa nini nzi dume yani? Na kwa nini nzi sio mbu?
Nzi si mpambanaji, afu tena maisha ya nzi yanavyoishi, nzi anaishi siku 360. Na katika maisha yake nzi anavyoishi, popote anapoikuta kamba analala, popote anapoliona jalala anaishi. Ndo mimi hapa.
Kwa hiyo ni tafsiri halisi ya mwanaume achagui kambi.
Ya, popote pale, kambi popote, walipo tupo.
Au sio?
Ya.
Brother, ni mzaliwa wa wapi? Dar es Salaam ni kubwa na maisha yako, historia yako kwa ufupi kidogo, kama tulifanikiwa kwenda shule, tumeishia wapi, ilikuwaje, kwa ufupi sana.
Ah, blaza, kiukweli mimi ni mzaliwa wa Vingunguti, Dar es Salaam, Tanzania. Sema katika maisha ya kutafuta, si unajua si watoto wa Dar es Salaam tumezaliwa tunapanga, tumekuwa tunapanga, maisha ya kuwa mama kama wanyama, ndo tukajikuta tunatokea Buza, Yombo, Gongo la Mboto, Temeke. Si unajua bwana, mpaka Dar es Salaam nzima, ila mimi ni mzaliwa halali kabisa sahihi wa Vingweta.
Au sio?
Ya.
Kwa hiyo born in town yani.
Ya.
Ise, moja kati ya kitu ambacho nakipenda kwako mwanangu ni namna unavyozungumza, very simple lakini touching message. Kitu ambacho kinaonyesha uhalisia wa maisha yetu yalivyo. Unajishughulisha na nini hasa?
Da, mimi najishughulisha na mziki, na ukiachana na mziki, mimi ni mwanaharakati.
Au sio?
Ya.
Tarudi kwenye harakati hapo. Muziki umeanza lini kufanya na ni lini uligundua kwamba unaweza muziki na aina gani ya muziki unaofanya?
Da, mziki mimi nimeanza kufanya kitambo toka nipo dogo janja, niligundua najua mziki kutoka na kitambo, nilikuwa napenda sana mziki.
Okay.
Yaani mziki for life, mimi maisha yangu ni mziki. Baada ya kila kukua na maisha yanavyokwenda nikajikuta napata maidia na nini na wanangu kunipatagi, wewe mwanangu mbona unaweza fanya mziki? Kweli nimeanza kufanya mziki na naona kabisa watu wanakubali, japokuwa kuna baadhi ya watu wanakunja, si unajua mtu anakusupport ila akikuona unaanza kufanikiwa kidogo anaona kumbe huyu yupo serious, anakunja.
Au sio?
Iko hivyo dadi.
Moja kati ya kitu ambacho nikiwaambie tu kabla hata tujaendelea, wale wote wanaokunja kuna siku watakunjua katika nyakati ambazo hata hawakutegemea. So kikubwa ni kutoacha unachokifanya, lakini yaliyomo yamo.
Haya lemo yamo kama unavyojua, sio sigara, hata mtu asijali mapenzi yako ni hatari kwa afya yako. Kamati ya roho mbaya papasi kaa mbali.
Kwa sio sigara tu, hata mpenzi.
Asiojali mapenzi yako ni hatari kwa afya yako.
Aha, leo kupatwa bwana. Kwa watu wanasema sigara, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini si sigara peke yake, hata mpenzi asiyejali mapenzi yako pia ni hatari kwa afya yako vile vile.
Kwa hivyo kutokana atakupa mastress, moyo utakuwa mkubwa, utapata pressure, utajikuta mpaka TB unaipata wakati utumii sigara. Unatumia kilevi cha mapenzi. Mapenzi nao ni kilevi ujue, au ujui kiongozi?
Yawezekana kinatesa wengi mzee.
Ya, iko hivyo babu.
Dawa ni nini? Tuache kupenda
Haya ni dawa ya mapenzi, mpenda kupendaye, sio kupenda achana naye.
au ndio?
Ya, kutokana kila mtu na mwenzie bwana. Mimi mwenyewe dume la nzi nilikuwa na mpenzi, sema sasa hivi nipo single.
Au ndo yale yale dume la nzi popote kambi, au ushamwacha mtoto wa watu anatafuta kambi lingine mzee wa kuzurura wewe?
Hamna hivyo hivyo, si unajua si hatuna fasheni.
Au ndio?
Kama ukilizika na mimi, mimi nakuwa na wewe. Kama hujalizika na wewe, na mimi siwezi kulizika na wewe.
Kuna magonjwa lakini kwa nini tusitulie na mmoja tu?
Magonjwa yapo, si muhimu kutumia kinga na kuangalia unachezaje.
Au ndio?
Ya mapenzi kama mpira, unavyocheza ndio utapopata matokeo.
Au ndio?
Ya.
Una kipi cha kuambia vijana lakini ambao wapo kwenye mapenzi? Huoni kama tuna nafasi ya kutulia zaidi, ya kuangalia zaidi maisha yetu kuliko kuwekeza zaidi kwenye mapenzi?
Haya, ni mimi vijana wenzangu nachowashauri mliokuwa kwenye mahusiano, mngejihusisha sana na kufanya kazi na kutafuta hela. Ukishakuwa na hivyo vitu, mapenzi yanakuja kutokana na mapenzi yapo.
Au si?
Na mapenzi ndo maisha yetu. Si wote tumepatikana kwa ajili ya mapenzi.
Naomba tusiende huko bwana, lakini I think the message is there. Mapenzi yapo na wote tumepatikana kwa ajili ya mapenzi. Sasa Jaja MCA, napenda unavyoongea. Napenda unavyotoa message katika lugha rafiki sana. Lakini nitafurahi zaidi ukinithibitishia kama kweli wewe unaimba. Na je, mziki unaofanya ni aina gani ya mziki hujatuambia? Sasa usituambie unafanya mziki gani, ila pita humu tuambie chochote ama au nikuachie kipaza kabisa. Nakushikia usipate tabu. Tupe freestyle bwana Jaja MC.
Okay. We kwenye birthday yangu mimi sifanyi ukumbini na waenzi masela walokufa na chimba shimo naifanya chini. Kwenye birthday yangu kutakuwa na chula kama wote, maana kwenye show live tamuita Mondi atupigie yope. Kwenye birthday yangu kama msela mwambie mwenzio, maana kamati ya ulinzi itaongozwa na Kamanda Silo. Kwenye birthday yangu wanangu hatuendi beach, ila tuna kodi gari tunaenda Mirembe kuona machizi. Kwenye birthday yangu we jaja na chinja fisi, tena siishi hapo keki tunaikata polisi. We kwenye birthday yangu mbona pambe.
Oya, oya. Kia Mungu. Oya, hebu jaza uzito kwanza mwanangu. Birthday yako we pambe au sio? Kwa nini mmuite Mondi aje acheze yope kwenye birthday yako mzee?
Yani birthday yangu mimi nataka nifanye tofauti na watu wengine.
Vibe mwanzo.
Watu washazoea birthday kwenda bar, sijui kwenda wapi. Sasa mimi birthday yangu hatuendi bar, tunaenda Mirembe kuwaona machizi. Kutokana nao wanahitajika kuona, kufarijiwa. Kutokana nao wangekuwa na akili kama sisi, wangeenjoy kama tunavyotakiwa kuenjoy sisi. Kwa hiyo siku ya kwa kuzaliwa inabidi wakumbuke na wenzako. Yaani sijasema kwa ubaya, nimesema kwa usahihi kabisa. After vile vile birthday yangu mimi kamati ya ulinzi ningependa awe kiongozi kama Ndasilo. Kutoka na Silo si ndo kiboko yao vijana Dar es Salaam.
Naam.
Ukisikia kama Ndasilo huwezi kuja kuleta vurugu. Halafu tena katika burudani nataka nimweke Chibudi pale aje kutupiga piga yope. Si unajua anapokuwepo Chibudi kijiji lazima kiwepo.
I say bro, alafu?
Halafu tena vile vile birthday yangu nataka nichimbe shimo niifanye chini. Maana yake sijaona sehemu ya kuifanyia.
Okay.
Kiduniani duniani sijaona, maana yake sijui itakuwaje au nzi wenzangu akija kipindupindu chake.
Uelewi nzi wa kitimba.
Ya, itakuwa noma.
I say. I say mwanangu hongera. Hii idea ni ya nani? Nani ameandika na alifikiria nini labda alivyokueleza aliandika?
Hai idea ni ya kwangu, nimeandika mimi mwenyewe na sio hiyo tu, nazo nyingine kibao.
We.
Yaani mimi
Lakini hii naona kama inagusa sana jamii. Kuna kitu ambacho nimekipenda kwamba mimi birthday yako keki inaenda kukatwa wapi? Mirembe. Na maana ni wale ni kama umesymbolize kwamba kwenye sherehe yako ama kwenye siku yako ya kuzaliwa utakumbuka wengine pia wenye uhitaji, si ndivyo?
ya ndio iko hivyo. Yaani ya
Mindset kali sana. Au ni mawazo ambayo tupo nayo wakati kipindi hatuna hela, tukipata pesa tunajikataa.
hamna, si ndo maisha yetu.
Okay.
Yaani haya ndo maisha yetu, kutokana sisi tunaishi, hatuishi. Kuna watu unajua wanaishi, wanaishia, ila sisi tunaishi, tunaendelea kuishi. Haya ndo maisha yetu, kuna leo na kesho. Kwa hiyo kesho hata ukija utakuja siku utanioje, utanikutanisha kwa star na maisha yangu mengine, utasema wa Dumelanzi mdogo wangu unanikumbuka. Hata mimi siwezi kukutupa kutokana mimi sina fasheni.
Okay.
Ukishakuwa jamii yangu tu siwezi kukusahau.
Nzi atupi jamii yake au si?
Ya, nzi wanasaidiana kwa hali na mali. Muhimu uwe jamii yetu tu.
Bro, unanipa nguvu sana ya kufanya ninachokifanya, lakini nataka nikuulize swali lingine. Muziki wa singeli kwa vyovyote unaonekanaga ni muziki fulani wa watu wauni, lakini angalia message iliyonyoka kabisa. Wewe unadhani nguvu ya kuandika mashairi kama haya umeitoa wapi? Tusikataane, asilimia kubwa, sio wote, ila asilimia kubwa Wanasingeli wengi kutoka kitaa, maisha yetu tunayajua wenyewe. Wewe unapata wapi nguvu ya kuandika message kali kama hizi?
Mimi nahisi ni talent na kipaji ambacho kanibariki Mwenyezi Mungu. Sio ngoma hiyo, tunishaandika ngoma nyingi na watu wanaiba, wanaimba, wanatamba. Ila mimi ninachowaambia waibe nyimbo asiniibie uhai. Kama nitakuwa nipo mzima zitakuja nyingi tu. Nipo na brother yangu Kamanda na support kazi. Hiyo ndo kila kitu katika mziki wangu. Nipo na Faza. Wananipa nguvu ya kufanya mimi nitulie nifanye kweli kazi. Na kazi zipo nyingi na zinakuja na mtaziona.
Ise. Kwa jamani mvulana lakini una akili ya wanaume sana. Kama ni kuiba waibe nyimbo ila wasiibe uhai. Kwa sababu ubunifu upo, ina maana bado zitakuja zingine. Nimesikia neno yupo Kamanda, Hamis Kamanda nafahamiana naye, mmoja kati ya producer wazuri, mwana moyo safi sana. Lakini umesema yupo father pia ambaye anakusupport maisha yanaenda. Naomba tuongelee kidogo kuhusu mzee. Yeye ni mtu wa namna gani, na ni ngumu sana kwa wazee wengi kusapoti vijana ambao wanafanya kazi. Kwake imekuwa rahisi kiasi gani?
Yani mzee wangu mimi ni tofauti na wazee wengine wote. Kutoka nafasi zangu ukiachana na maisha ya baba na mtoto, ni rafiki yangu. Tunaweza tukakaa tukaongea mambo mengi, tukashauriana. Yeye anapokuwa na jambo lake ananiambia mimi na mimi namwambia yeye. Kutoka na mimi kwetu sikufichi, tumezaliwa wanne. Dada zangu ndo amenitangulia, ila mimi ndo mtoto wa kwanza wa kiume. Kwa hiyo yeye baba anaona kama vile yeye kajileta mwenyewe. Kwa hiyo anachokuwa nacho yeye lazima niambie, na mimi ninachokuwa nacho lazima nimwambie. Kutoka naye ndo msiri wangu, siwezi kumficha, siwezi kumdanganya kitu chochote. Na yeye anapenda mziki. Mzee wangu tofauti na wazee wengine. Ni mtu ambaye anasupport kazi, sio mimi tu, ashasupport watu wengi. Brother Kamanda mwenyewe anamjua mzee wangu. Na yeye mwenyewe na imani ipo siku utakutana naye na utaenjoy, utafurahi ukikutana naye. Yeah.
Na wish nikutane naye, nizungumze naye pia, nina mengi ya kumuuliza kuhusu wewe. Ukiambiwa umepewa sekunde 30, mzungumzie mzee wako, utamweleza vipi kwa jamii inayokutizama? Hebu tazama kamera.
Nampenda sana. Ni mtu makini na namuombea maisha marefu, maana uwepo wake ndio ushindi wangu.
Uwepo wako mzee ni ushindi wa kijana wako. Very touching message. Wewe ni kijana ambaye unasapotiwa na mzee wako. Haijalishi babako ana umri gani, lakini kama amewekeza muda wake kwenye kuinua unachokifanya, mimi naamini hutomwangusha. Tunasemaga makundi yanatuharibu, lakini ni sisi watu tunaharibika ndani ya makundi, sio makundi yanayotuharibu. Mimi naamini kila mmoja anaweza kawa na nafasi ya kufanya vitu vyake kwa wakati wake akiwa kwenye kundi lolote. Mimi naamini wewe si mtu ambaye unaweza kumvua nguo mzee aliyekuamini. Uongo?
Ya, ipo hivyo. Na yeye mwenyewe ananiamini asilimia zote. Kutoka na mimi naishi na watu tofauti, na mimi ni mwanamuziki, ni msanii. Watu wengi wanatamani kuwa karibu na mimi, wanatamani tufanye kazi. Kuna wengine wana tabia mbaya, wengine wana tabia njema, wengine wanakusema kwa mabaya, wengine wanakusema kwa mema. Ila fadha yangu ni mtu mwenye moyo wa kutulia na kufikiria. Yaani kama angekuwa ni mtu mwenye moyo wa kukasirika na ghadhabu, hadi leo hii na imani tusingekuwa tupo hapa na tusingefanya interview mimi na yeye kiongozi. Kwa hiyo da, big respect kwake, sina cha kumlipa.
Na hata ungekuwa nacho akiwezi kumtosha. Nataka tuzungumze kwenye ulimwengu wa biashara zaidi. Watu wanakutizama hapa. Jaja MC, si ndio? Dume la nzi, popote penye jalala nyumbani, au ndio? Sawa, turudi kwenye biashara. Watu wengi wanafanya singeli saizi. Tumemwona Dulla Makabila anafanya poa sana, anajiita mfalme wa singeli. Mfalme wenu yule. Unamkataa Dula?
Bwana Abdalla japokuwa jina baba yangu, ila Abdalla sio mfalme wa Singeli. Abdalla ni mfalme wa Magomeni anapotokea, ila sio Singeli. Singeli ina watu wengi, ina watu vichwa, ina majenerali. Yaani ni Singeli mfumo wa jeshi. So unajua jeshi kila mtu ana cheo chake. Kwa hiyo katika Singeli Dulla Makabila ni kuruti.
Oya, kuruti kabisa, kutoka uzalendo kuja kuruti, hata uservice man ya mjampa.
Hawezi kupata kutoka na nyimbo zake zenyewe kwanza da.
Au kwa sababu mwenzetu mapenzi amemuonea, anaburuzwa na mapenzi jamani.
After Singeli sio muziki wa kuongelea sana mapenzi kutoka na Singeli, yani mimi ninavyojua mimi ninapokuwa na hadi leo. Singeli kama Singeli, ukizungumza Singeli, Singeli ni maisha yetu ya Uswahilini ambayo tunaishi.
Singeli ambayo mimi nivutia kufanya singeli ni singeli ya Manifongo, nasikia inaga ushemeji. Tunakulaga. Ni kweli ni maisha yetu ya Uswahilini. Watu hawana ushemeji ujue. Hasa Dulla Makabila kaimba nini eti pita huku. Upite wapi? Wewe unaweza ukapita huku wakati unaishi. Wewe kesho unaijua. Una kama vile unakashifu, unamtukana Mungu. Yaani katika wasanii ambao sio appreciate wa kwanza Dulla Makabila blaza.
Anyway, tusiende sana huko, tusiende sana huko. Anyway, recording label saizi tunaona kwa mfano WCB wamewakilisha msanii D-Voice, msanii wa Singeli amesainiwa. Vipi wewe ulitamani kuwa kwenye recording label yoyote kama ile, lakini design kama D-Voice anawasaliti. Kama saizi kahamia kwenye Bongo Flava, hii mnaionaje?
D-Voice sio anatusaliti. D-Voice yupo sahihi kimziki. Kutokana D-Voice anaangalia soko lake. D-Voice ni msanii na mziki ndo maisha yake ujue. Ukiachana mziki ana kazi nyingine.
Yes.
Kwenye singeli huku kuna dume la nzi na kuja kutoa kipindupindu. Yeye hawezi kuangania kwenye singeli tu kila siku, sisi tutampita kama upepo. Si hatuchekeshi ujue kiongozi. Kwa hiyo yeye avokimbilia kwenye Bongo Flava mimi namuona yupo sahihi kabisa. Kajificha sehemu nzuri akashindane na Banapua, ila kwenye singeli hatuache wenyewe. Na kuja huko juu wajipange.
Dume la Mbegu, nakupa ofa ambayo sijawahi kutoa kwa msanii yeyote kwenye interview yangu. Nakupa kwa sababu napenda unachokifanya. Umesema mzee ndo anayekusupport sana, si ndio? Na wewe pia. Jamani, natoa ofa ambayo sijawahi kutoa kwa mtu yoyote. Huyu atakuwa msanii wangu wa kwanza ama msanii wa kwanza kufanya naye interview underground ambaye nitamruhusu kutaja namba yake ya simu kwa yeyote ambaye atamsupport kwa chochote. Jamani, hata kama una shilingi 200 utataka kumsupport aingie studio, natoa rasmi kwa huyu jamaa, namba yake ni hizi. Unapatikana vipi bosi wangu? Watanzania anaweza kapenda kukusupport na kukuinua zaidi. Haitokei kwa kila mtu. Taja namba zako na za mzee, lakini mtu ambaye pia anatamani kukushika mkono, kukupa show, na umesema una ngoma nyingi sana, unapatikana vipi bosi wangu?
Mimi napatikana kwa namba za simu za 07 57 57 68 81.
Okay, rudia.
07 57 57 68 81.
Okay. Dume la Mbegu, Dume la Nzi mpaka sasa hana management yoyote zaidi ya mzee. So kama utatamani kufanya naye kazi, kuna mzee ambaye ni mzee wake, bado sijafanikiwa kuonana naye, lakini na producer wake anaitwa Hamis Kamanda. Kwenye mitandao yote ya kijamii unaweza ukampata. Namba ya mzee unaijua mzee?
Yani hiyo ni namba muhimu, hata ukiniamsha usiku lazima iwe kichwani.
Au inabidi tuombe ruhusa kwake kutaja? Lakini si ndo mtu ambaye mtu akimhitaji atampata yeye?
Yani huyo ana noma, ana maneno na namba yake nahitaji hapa hapa. Uko na shida na mimi, yani ukiongea na yeye akikulizia ushanipata mimi.
Okay.
Namba zake ni 07 18 91 59 67.
Okay. Sawa, was nice to meet you na nimefurahishwa sana. Umesema madude yapo mengi. Kuna chochote kingine unaweza kutupa?
Nitawapa moja kwa niaba ya show ya leo.
Au sio?
Ya.
Tupe mzee.
We jamani, show ya leo unaanzaje kukosa? Maana nitatoa mafuta na maji kama kwa Mwamposa. Mwanangu, show ya leo unakuja hata kama una hela, maana mistari yangu pombe nikiimbaga tu mnalewa. Jamani, show ya leo we jaja nitatoa zawadi, nyemso kuwa na mademu nitawapa sabuni za magadi. Wabishi, show ya leo mimi nitapiga makaburini, kutakuwa na watu walokufa, watu wazima mpaka majini. Yeah.
Jaja MC. Anyway, maliza hapo kwa namna unavyopatikana, majina yako yote na AKA zako, maliza kabisa na watu wanaokutizama.
Mimi naitwa Jaja MC aka Dume la Nzi, kula jalalani kulala juu ya kamba, mzee wa kuwapa kipindupindu, kamati ya Lombaya papasi kambali, kupima bure matibabu kwa mama yako. Sio sigara tu, hata demu asojali mapenzi yako ni hatari kwa afya yako. Ya hivyo mzee.
Pita kwenye mitandao yake yote ya kijamii, anaitwa Jaja MC. Binafsi napenda kusupport vilivyo vyetu. Kiuhalisia ni kijana mdogo ambaye anatakiwa kwenda, anatakiwa kupewa support. Konde Gang saizi jamani, pale hatuna msanii wa Singeli. Kijana yuko hapa, wherever you are Harmonize, unapoiona hii interview, tumpe support kijana wetu. Lakini pia ameacha namba zake pamoja na za mzee wake ambaye ndiye anamsimamia. Kwa yeyote ambaye unaweza kuwa umeguswa na Jaja MC, kipaji ni kikubwa sana. Tusimwache ama tusikiache kipotee hivi hivi. Ungana nami sambamba kwenye interview zingine. Natoa ofa kwa huyu jamaa. Comments zenu zitanipa nguvu ya kumrejea tena na kufanya